Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea wananchi wa Tanzania mradi wa uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi nchini, mradi ambao unaenda kutatua na kuondoa kero mbalimbali za ardhi ikiwemo kutatua migogoro ya mipaka, kuondoa migogoro ya matumizi ya ardhi mfano kwa wakulima na wafugaji, na kuwapa wananchi waishio vijijini na mijini hati miliki za maeneo yao, hali itakayopelekea kuwa na usalama wa miliki za ardhi yao. Pia napenda kuishukuru management ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jerry Silaa, mbunge na waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa kuichagua Halmashauri ya Jiji la Mbeya kuwa miongoni mwa halmashauri zaidi ya 60 nchini zitakazotekeleza mradi wa kuboresha usalama wa miliki za ardhi na vijijini. Ndugu wadau, halmashauri yetu ya jiji inaupokea mradi huu rasmi leo kwa kuanzia mkutano huu wa wadau. Niwaombe wataalamu walioteuliwa kuunda ofisi ya uratibu wa halmashauri, yaani Council Urban Certification Office KUCO, kutoa ushirikiano wa kutosha katika utekelezaji wa mradi huu. Aidha, niwahakikishie kuwa management ya halmashauri ninayoiongoza itahakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa kadri utakavyopangwa na kukubaliwa na wadau wa jiji la Mbeya. Niwaombe tutumie fursa hii adhimu ya siku ya leo kwa ajili ya kutoa mawazo ya kuboresha utekelezaji wa mradi huu muhimu kwa halmashauri yetu ili kufikia lengo la kuboresha usalama wa milki za ardhi za wananchi wetu.
Kwa jina naitwa Vincent Msola. Nimealikwa katika kikao hiki kama mdau ambaye natokea kwenye shirika lisilo la serikali. Nishukuru sana kwa ajili ya mradi huu ambao wa uboreshaji wa umiliki wa ardhi. Mradi huu nimeufurahia sana na natoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake alizozifanya kwa ajili ya kupata fedha za kuendesha mradi huu. Nasema nimeufurahia kwa sababu gani? Kwa sababu tatizo la umiliki wa ardhi limekuwa ni kubwa sana nchini Tanzania, hususani hata Mbeya ambapo ndio mradi huu unaenda kuanza. Maeneo mengi watu wamekuwa na ugomvi wa ardhi kutokana na kosa kubwa la kutokuwa na umiliki. Lakini sasa tunaenda kulitatua tatizo hili kwa ajili ya kumilikisha ardhi kwa wananchi maeneo yote, jambo ambalo litaondoa tatizo la migogoro mbalimbali ambayo ilikuwa inajitokeza. Lakini kubwa zaidi, tumeona faida ya umiliki wa ardhi. Tumeelezwa faida ya umiliki wa ardhi katika familia, kwa baba na mama wamiliki kwa pamoja, kwa sababu tumeona kabisa kwamba mtu akimiliki baba ardhi peke yake, mama asipomiliki, inapotokea baba amefariki, mama anakuja kuingiliwa na upande wa baba, anakuja kuharasiwa na kunyang'anywa ardhi. Kwa hiyo kumiliki kwa pande zote mbili tumeelezwa kwamba itakuwa ni jambo la faida kubwa, na hivyo na sisi kama wadau tunaenda kutoa elimu hii kwa wananchi ambao katika maeneo yetu, kueleza umuhimu wa umilikishaji wa ardhi, lakini pia umiliki wa watu wote wawili katika kaya, kwa maana ya baba na mama.
Mimi kwenye huu mradi naona ingawaje umechelewa kidogo, kwa sababu sasa hivi ukiona ngina, kwa sababu ardhi ndio rasilimali kuu ya kila kitu na ndio shughuli zote, tuseme ndio jukwaa la kila kitu. Sasa lakini wanaoumia sana sasa hivi ni akina mama au na watoto ambao wanafiwa na baba zao, lakini ardhi kwa sababu ilikuwa imepimwa, unakuta wananyang'anywa hovyo hovyo, hasa huko vijijini. Kwa hiyo nafikiri mpango huu unapokuja utasaidia sana kwa vijana, akina mama na wala ambao wana hela mara nyingi. Mimi nafikiri ndio na upendeleo, lakini swala litategemea watatekeleza vipi. Kama watatekeleza ovyo ovyo, itakuwa kama ni mchezo tu, kwa sababu tumeona tu hata mjini unakuta kwamba utekelezaji unapokuwa mbaya, ndio inatokea kwamba bado matatizo yanakuwa mengi. Lakini ninavyosema mimi ni kwamba ni mradi mzuri mzuri kama watatekeleza, hasa vijijini na kwa akina mama, kwa sababu akina mama wanadhulumika sana ardhi yao wakiwa waume wao wamefariki, na watoto mara nyingi wananyang'anywa ardhi watu bila huruma.
Sasa kama hii itakuwa imepimwa na watoto na au pale pana hati zao, kutapungua sana ili nini migogoro ya ardhi au unyang'anyi kwa kunyang'anywa ardhi kwa wale vijana. Lakini nasikitisha sana, nasikitisha kwa sababu mtoto urithi wake ni ardhi, anakuja kunyang'anywa tu na mtu mwingine kwa sababu ya mabavu. Alafu hasa watu wanaosema wana hela. Nimesikia na wengine sasa hivi umo wanasema ile ardhi tutachukua, atakwenda wapi? Si tunazo hela. Lakini kama angekuwa na document kama hiyo, anakaa inamsaidia. Mimi nimeona hivyo kwamba ni mradi lakini umechelewa, na pia utategemea utatekelezwaje. Ukitekeleza kama mambo ya kawaida kawaida, unaweza kana ikawa ni mchezo tu, kama unavyokwenda kuangalia mechi.
Mimi kwa jina naitwa Peter Mtalasi, natokea mtaa wa Gombe Kusini, kata ya Itezi. Nimesikiliza sana jinsi ya huu mradi utakavyokuwa, lakini mradi huu mimi nafikiri kutakuwa na changamoto sana. Una mchanganuo mwingi sana ambao viongozi wawe makini sana katika kuusimamia, kwa sababu ni mara nyingi inatokeaga miradi mingi ikatangazwa kama hivi vitu tunavyoongea, lakini isikamilike. Kuongea kwamba mradi huu utafanya moja mbili tatu kunahitaji utendaji mzuri na utulivu mzuri kushirikisha jamii, kwa sababu utakuta mtu mmoja kumetokea mradi, ye labda ni kiongozi, kumetokea mradi basi akatoa maamuzi yeye kama yeye peke yake bila kushirikisha jamii. Tunaweza tukawa tunakosa hata misaada kutoka kwa wenzetu nchi za nje kwa ajili ya maamuzi ya mtu mmoja pekee. Lakini mimi ningeshauri kwamba bora vikao viwe vingi kila